On Friday, 5th September, during the matriculation ceremony of first-year students at Chuka University, Igambang'ombe constituency, Tharaka Nithi County, the Vice Chancellor Professor Henry Mutembei, during his speech at the pavilion grounds, said the government led by the President Dr. William Samoei Ruto, through the Ministry of Education led by the Cabinet Secretary Julius Ogamba, have made it possible for parents and students to be able to afford school fees.
Most of the people are paying between 10,000 and 20. So makofi kwa hiyo. Hii vijana walifanya kazi. Walitukimbiza kama ile inaitangwa baiskeli ya kuibiwa. Lakini tuko sawa. So we should thank the president for that and our PS and our CS for that. The one that I know you are all happy with, it is what the parents were coming here saying. Naweza kuwithdraw hii pesa ya mtoto yangu, naweza kuwithdraw because mumedungwa HELB mzuri. Si ni kweli? Tafadhali tumieni hiyo HELB saa zingine kusaidia mzazi kulipa fee. Hiyo ndio ningewaambia hivyo.
Former Chuka University Students Association Chairman Evans Kiragu said the task force that was created to work on the concerns raised by the parents and students made it sure that the issues were addressed.
Na ile task force ambayo ilikuwa imepatiwa kazi na president on the September 21st na ilifanya kazi ya kushukisha fees kutoka kile kiwango ambacho kilikuwa kinafinyilia mwanafunzi wa kawaida mpaka kile kiwango ambacho mwanafunzi anaweza kulipa kupitia kwa HELB na kupitia kwa ile pesa mzazi anampatia. So we want to thank the government in the same sense for playing its part, and also the student leaders who also partook in that very noble task ya kushukisha fees na kuhakikisha wanafunzi wanasoma vizuri na wana complaints na wako na pesa mfukoni.
At the start of the implementation of the new university funding model, many parents and students raised complaints like the structure of the model and the cost of the programs.
The Dean School of Law, Dr. Wycliffe Otiso.
Reporting for Chuka University Radio, my name is Joseph Songa.
Seek knowledge diligently.